Ongezeko la ugonjwa wa kisukari miongoni mwa watoto nchini Kenya linazidi kuongezeka kila uchao. Daktari wa masuala ya watoto Thomas Ngwiri amewahimiza wazazi kuwa makini wanapowalisha wanao. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinaonyesha kwamba asilimia 4 ya watoto ulimwenguni hupata ugonjwa wa kisukari kila mwaka.
Mary Wanjiku amekuwa mlezi wa mtoto Emmanuel tangu akiwa mdogo. Anaelezea kuwa mamake Emmanuel alimtoroka mwanawe.
Nikaona kamtu kameanza kukonda, kanakula lakini shingo unaona inajifuruta na macho inarudi na ndani. Nikashindwa huyu mtu akohoi si nini, ni mgonjwa wapi?
Hatua chache tunapatana naye Margaret ambaye kitinda mimba wake mwenye umri wa miaka 8 Duncan alipatikana na ugonjwa wa kisukari akiwa na miaka 2 tu.
Mimi kuchukua mtoto sikuona kama ugonjwa wa sukari inaweza kuwa ndani yake. Juu kwetu hakuna historia ya sukari. Vile nilisikia sukari, sikulala usiku mzima, nililia.
Daktari mtaalamu wa watoto kwenye hospitali ya watoto hapa jijini Nairobi ana haya ya kusema.
There has been an observation that the number of children with diabetes is rising. That is true. We can confirm from our hospital records. The main reason for that is actually increased diagnosis. So we believe that between 1,000 and 1,200 children develop diabetes in Kenya every year. Unfortunately, only about a fifth are diagnosed, and the others, we believe, die undiagnosed.
Japo wahenga walisema ajali haina kinga, madaktari wamewashauri wazazi kuwasaidia wanao kuwa na siha njema kwa kuhakikisha kuwa wanapata lishe njema na muda wa kutosha wa mazoezi. Mary Muoki, KTN News.